Soka la Kitanzania tuna slogan zetu za kivyetu vyetu, yani hatuonekani kuendana na kile ambacho dunia inahitaji, hatuonekani kuendana na ile professionalism ambayo ilipaswa kuwepo kwenye mpira wa miguu. Sisi tunafanya kivyetu vyetu. Inawezekana zile slogans ambazo huwa tunazitengeneza ndivyo vitu ambavyo huwa vinafanya tunakuwa tuna diverge kutoka kwenye njia kuu, tunakuwa na vinjia vingine vidogo vidogo ambavyo vinatufanya tunakuwa tunafanya vitu ambavyo haviendani na mpira wenzetu ambao wanaofanya. Inasikitisha, tunaenda kuanza msimu mpya, hatujajua MVP wa Ligi Kuu Tanzania Bara ni nani, zawadi hazijatolewa kwa wale ambao ni washindi wa moja moja, kwa maana washindi binafsi. I don't wanna say about champions kama wameshapewa zawadi zao au la, lakini sio jambo la kuentertain, ni jambo ambalo wenye mamlaka wanaosimamia mpira wa miguu wanapaswa kujirekebisha. I think zawadi zilipaswa kutoka right on the spot siku moja au mbili baada ya Ligi Kuu Tanzania Bara kuwa imemalizika, wakati ambao bado tunakuwa tuna controversy, tuna ubishani kwamba nani alistahili kuwa man of the season kwa maana MVP, nani alistahili kuchukua tuzo gani, ndipo zinapokuwa na radha nzuri. Ingawa ikitoka inaweza ikawa na thamani ile ile kwa ambaye aliyeichukua, lakini kwa watu ambao tunaofuatilia mpira wa miguu zinakuwa zimeshapoteza ule mvuto na zinakuwa tena hazina maana kwa sababu zinakuwa ni out of time. Unajua, unaweza ukafanya kitu sahihi kwa wakati sahihi na ukapongezwa, lakini ukifanya kitu sahihi kwenye wakati ambao si sahihi, unaweza kujikuta pia umekosea na ukazodolewa kwa kile ambacho umekifanya, licha ya kwamba umefanya kitu kizuri. Ni aibu, sio kitu cha kukikalia kimya, sio kitu cha kukientertain. Haipaswi kuwa hivi, na wenye mamlaka wanaotoa hizi zawadi wanapaswa kubadilika.
Unahisi sababu ni nini mpaka sasa hivi?
Uzembe ni uzembe tu, yani hakuna kitu kingine. Walipaswa kuwa wamefanya kila kitu kwa wakati. Ni uzembe tu ndo kitu ambacho unaweza ukakisema ambacho kinapelekea mpaka sasa bado hakuna kitu kimefanyika, hasa kuhusiana na hizi tuzo ambazo zinazokuwa zinatolewa kwa wachezaji mmoja mmoja. Sitaki kuzungumzia sana kwa bingwa kwa sababu inawezekana pesa imeshatoka na hamna anayefahamu, au nayo pia ikawa haijatoka vile vile, hatuwezi kuwa tumefahamu kwa sababu hawajatangaza mahali popote pale. Kwa hiyo ni kaji uzembe tu, kwa sababu sina imani kwamba taasisi ya kifedha kwa maana NBC ambayo inasimamia hizi shughuli zote kwamba kufikia sasa hawajaweza kutoa hizi pesa za kuweza kupata mchezaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara na zawadi nyingine, golikipa bora na vitu vingine kama hivyo. Mimi nina imani kubwa sana kwamba hii taasisi ya kifedha imeshatoa hizi pesa kuwapa wanaostahili kuzitoa, lakini hawa wanaostahili kuzitoa it's either wamezembea, it's either wamepitiwa, kitu ambacho sitaki kuamini, lakini inawezekana walibadilisha matumizi, ndio bado wanakichanga ili waweze kutoa zawadi ambazo zinaweza zisina maneno, kwa sababu utapoenda kutangaza mshindi wa zawadi fulani then asiambatanishiwe na prize money ambayo alistahili kuipata, kunakuwa kidogo na kuondoka kwa ile credibility. So nadhani kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, ndo wanajaribu kuviweka vizuri ili kuangalia ni namna gani ambavyo wanaweza kuzitoa hizi tuzo, ingawa zitakuwa ni out of time but lakini zi make sense. Golikipa bora no doubt atapaswa kuwa Pin-Pin Camara kwa kigezo cha clean sheet ambacho tunaishi nacho, ambacho mara kadhaa nimewahi kusema mimi sio muumini sana wa hicho kigezo cha kumpata golikipa bora. Lakini beki bora kuna Dickson Job, kuna Baka, kuna Hamza, mmoja kati yao anaweza akashinda. I don't wanna say about Nangu kwa sababu sioni kama ana nafasi kwenye hilo eneo. Lakini kiungo bora hapa kuna mixed feeling. Binafsi naweza nikampa Yusuf Kagoma kulingana na performance aliyoonyesha msimu uliopita, ukizingatia ulikuwa ni msimu wake wa kwanza kucheza Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa na Simba Sports. Kila mmoja alitaraji Yusuf Kagoma angekuwa na msimu mgumu sana, angekuwa ni mchezaji ambaye anatimiza tu idadi kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kwa mshangao wa wengi alipata nafasi ya kwenda moja kwa moja kwenye kikosi na akafanikiwa kupata nafasi na akafanya vizuri. Amekuwa ni uti wa mgongo wa Simba Sports Club hasa kwenye eneo la kiungo cha ukabaji. So kwangu mimi ningeopti kwa Yusuf Kagoma kuwa kiungo bora.
Eneo la mchezaji bora wa jumla.
Mchezaji bora wa jumla hapo kuna mixed feeling. Pacome Zouzoua, man of the big moments, Ana nafasi kubwa sana ya kuwa, lakini Jean Charles Ahoua kwa sababu bado mdogo, lakini pia ndo msimu wake wa kwanza Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini in terms of numbers ni vitu ambavyo vinambeba pia, na yeye anastahili kuwa man of the season kwa maana MVP. Itategemea waandaaji wa tuzo waliangalia hasa vigezo gani. Unajua Pacome Zouzoua ni mchezaji ambaye kwenye ule mchezo wa maamuzi nani anaweza akawa bingwa Ligi Kuu Tanzania Bara, yeye ndiye aliyeuamua. Kwa sababu ni man of the season kwa maana ya MVP, I don't think kama tunaweza tukachukua sababu tu ya ule mchezo mmoja. Tunapaswa kuangalia consistency yake, lakini na contribution yake. Tukienda kwenye contribution, hapo ndipo ambapo bwana mdogo Jean Charles Ahoua anaweza akawa amepata nafasi ya kuwa man of the season kwa maana ya MVP, most valuable player. Kwa hiyo hawa wawili sitegemei kama kuna mwingine atatoka nje ya hawa wawili. Ni hawa wawili, mmoja anaweza akachukua na mmoja kati yao atakayechukua bado anastahili kulingana na contribution aliyoitoa kwenye timu yake. Lakini binafsi mimi ningeenda na Jean Charles Ahoua kwa sababu moja tu, mgeni wa ligi, lakini amefanya vitu vingi vikubwa vya kuisaidia Simba.